Bana, leo hii tunaanzia kwa hawa wawili. Hawa wawili wamegeuka kuwa wauza mitumba, yani wanauza nguo za bibi Nekra. Sasa bwana mkubwa alikuwa anauza nguo kwa kujinadi kwamba hizi nguo bana hata za Jennifer Lopez, Angelina Jolie ziko hapa. Sasa ghafla bibi Melissa anakuja pale kwa mama yake alipokuwa anauza nguo, anambia kulikoni, kuna nini? Mbona ghafla ghafla? Huko ni jema kweli? Sasa mtoto yule Melissa akaanza kumwambia mama, nimekuja kukupatia taarifa kwamba ninaolewa. Kinachohitajika kutoka kwako kuna document utaletewa inabidi uzisaini. Lakini mama yule alikataa, akamwambia mwanangu, wewe bado ni mdogo. Lakini mtoto yule Melissa aligoma kabisa, akamwambia mama, usiniingilie. Mwisho wa siku Melissa akaondoka na kumwacha pale mama yake anatoka na machozi. Deva anafika kwa bwana mkubwa Mimi anamuuliza hivi, mama yuko wapi? Anaambia mama yako yuko mgani. Mwisho wa siku sasa anafuata mama yake, mama yake anaanza kumwashia moto Deva, anamwambia sikiza, nafanya hivi kwa ajili yako. Lakini mwisho wa siku bibi Aziza naye anaingilia akatambia, sikiza, wewe ni mama na gani? Mwisho wa siku bwana mkubwa Deva anamwambia sikizeni, wote nyamazeni. Namuuliza sasa Misut yuko wapi Vera? Anambia bana Vera ameondoka hotelini, hayupo. Mwisho wa siku bwana Deva akabidi akamtafute Vera. Huko nako bibie mdogo alikuwa anasindikizwa na Jemo nyumbani kwake, ila bwana mkubwa Jemo aliambiwa hivi, kwa nini tusielekee kwenye harusi? Kisha hao wawili wakaelekea kwenye harusi. Sasa hao wawili wakana gombana kweli kweli. Ila mwisho wa siku bwana bibie Aziza akamuomba bwana mkubwa Deva msamaha, akamwambia sikiliza, naomba msamaha sana, tafadhali tuache kulaumiana. Ila mwisho wa siku akamwambia sikiliza, inawezekanaje wewe umelazimishwa kila kitu mpaka mwisho wa siku umekuwa sana mtoto wa nje? Ila bwana mkubwa anambia sikiliza, unatamani kuhusu kujua maisha yangu ya nyuma? Ila bwana bibi yule akamwambia sikiliza, hapana, sitaki kujua chochote kuhusu wewe maisha yako ya nyuma. Bwana mkubwa akauliza hivi, je, tushakaribia? Akamwambia tunakaribia. Sasa mwisho wa siku ni harusi ku sasa hivi dati anaogopa kinoma, na ila aliambiwa tafadhali jamani, kama mpo tayari basi nitafanyika siku nyingine. Ila mwisho wa siku Melissa akamfuata mamake ili aende akasign document. Sasa bibi yule akamwambia sikiza mama, hapa mimi simpendi huyu mwanaume, ila anachokitaka tu ni zile za ahadi za kwenye harusi. Nikishazipata hizo ahadi ni mimi na wewe tunaenda zetu, basi tafadhali mama tufanye hivyo ili tuweze kujiokoa sisi wawili. Lakini mama yule alikubalia tu mwanae kishingo upande, kisha akaelekea pale kuzisaini zile document na kazi saini na kumaliza. Mwisho wa siku mama akawa analia. Sasa kubwa na mkubwa Jemo alikuwa anakuja speed kweli kushuhudia, anafika ndani anashuhudia kitendo kile cha harusi ya bwana ya bibi yule Melissa anaolewa bana, huku bwana mkubwa akawa piga makofi. Kitendo kile bwana Jemo kilimuumiza sana, kubidi atoke nje kwa anasindikiza. Huko nako mama mtu, mama yake na Melissa akawa analia kinoma na bwana Jemo machozi yanamtoka. Mwisho siku ile mfungishaji ambia jamani, kadi yenu hii hapa sasa, naomba niondoke. Ambia asanteni jamani, asanteni kwa kuja kila mtu. Mwisho siku bibi yule akawa anaitazama lile kadi la harusi, lile cheti. Sasa mwisho wa siku bibi Melissa kabidi akaongea na mama yake, akamwambia sikiza mama, nakushukuru sana. Nitaka nishangae mama kama wewe kweli uweze kumkataa mwanao kwa ajili ya pesa? Hapana, haiwezekani. Sasa mama, nakushukuru sana kwa leo kuweza kutufikisha kwenye jambo letu. Asante mama. Mwisho wa siku bwana bibi yake kabidi amwage naye mchumba, akamwambia sikiza, naomba nielekee msalani. Sasa mwisho wa siku hawa wawili bwana alikuwa anasubiria simu kutoka kwa bibi Melissa kwamba jambo lao limefanikiwa. Mwisho wa siku anampa taarifa mjomba wake na bibi yake kwamba jambo limeenda sawa sawia. Bibi yake na Melissa akaamua kumpigia simu bibi yake na bwana harusi kuambia kwamba mjukuu wako kwa ameoana bibie Melissa ili kumpanikisha. Sasa mwisho wa siku baada ya kuona wamefanikiwa kumpanikisha, akawa anafurahia kinoma noma. Ila mama yake na Yusufu alikuwa hajapendeza na kile kitendo, akamwambia hivi hamna hata aibu. Ila mwisho wa siku bibi akamwambia hivi aibu ione wewe mwenyewe.